Hello guys, inakuwaje watu wangu wa nguvu, mimi najulikana kama the PJ aka The Rock M for the Shining Star. And so guys, nasema shukrani sana kwa vile tunaweza kutembea pamoja. Naona subscribers zenyu pale na viewers we are going well. Tunatembea poa by the way. So shukrani sana, kile tu ningeomba nanyenyekea tu nikisema ni asante na tuendelee na moyo huo huo. And so guys, last video tulipoweza kupatana hapa tulikuwa na Manu hapa. Kumbuka Manu pale aliweza kuachana na bibi yake pale, waliweza kuwa hawaelewani, kaachana. Manu akaweza kuja hapa akiniomba niweze kumtafutia bibie. And mimi kama mimi nikacheza kimimi, nikaweza kumtafutia bibi yake. Aha, tukaongea. Manu akasema, sasa tuko hapa leo tujue bibi yake maoni yenye ako nayo na pia Manu tusikie ni aje. So ni aje Manu?
Poa.
Uko fiti? Na uongeze sauti bwana, changamuka, kwani hujakula ama?
Niko fiti kabisa.
Uko fiti?
Eh.
Ni aje?
Poa, niko sawa.
Uko sawa? So last time tuliweza kupatana na Manu, kanieleza nikutafute. Sijui yeye kwake angependa sana kukuomba msamaha. Aliweza kukosea pale, yale mambo aliyokuwa ametenda pale, alikuwa amesema angependa kukuomba msamaha. And na vile tuliongea na wewe, sijui unaweza ambia watu vile tuliongea sasa ili waweze kujua.
Kama ay,
Ama hujapata hiyo nini, yani hujaamua kumsamehe ama?
kama amejutia makosa yenye alifanya na ameamua kurudi kuomba msamaha, hakuna shida, ni sawa, nitamsamehe.
Kwa hivyo uko sawa kumsamehe. Uko tayari yani?
Niko sawa.
Uko sawa. Manu, ungeambia mke wako aje? Sababu wewe ndio uliweza kuniambia unataka kumuomba msamaha kwa yale umemtendea, ungeweza kumwambia aje?
Mimi sina kitu yenye namwambia, mimi namwambia tu tunaomba tu msamaha kwa vile yenye nimefanya, alafu turudiane tukae na wewe. Eh.
So wewe uliweza kuadmit kuwa ulikuwa unamcheat?
Ndio.
Kwa hivyo uliadmit.
Eh.
Sawa. Mami unasemaje?
Kabla nimsamehe, anihakikishie kwamba yale yote yaliokuwa yametokea huko nyuma hayatajirudia tena.
Mwambie.
Mimi hiyo yenye ilitokea tena sitarudia tena kufanya hivyo kuanzia leo. Kwa hivyo mimi nimekubali makosa yote. Nimekubali tuachane na yeye, tuombe msamaha. Turudi tukae na yeye pamoja.
Okay. Sawa, okay. Kumekuwaje tangia mlipoachana? Bibi yako wakati alitoka kumekuwaje? Mambo yamekuwaje kwako?
Tangu aende, hata akili yangu haisomi vizuri.
Haisomi vizuri.
Kukaa mwenyewe ni shida kabisa. Nilijaribu kukaa kwa nyumba mpaka nikasahau.
Hebu karibia kidogo niache kustruggle sana.
Nilijaribu kukaa kwa nyumba mpaka nikashindwa kabisa. Mpaka usiku natoka niende pahali yenye watu wengine iko. Kama watu wangu niende nikae hapo mpaka asubuhi niamke niende kazi. Kwa sababu sitaweza kukaa mwenyewe kama bibi yangu hayuko kwa nyumba.
Okay.
Akili alikataa kabisa.
Kila alikataa. Sana mimi changamoto ambazo umepitia from wachana na Manu.
Changamoto kubwa ni watoto. Watoto wanataka baba yao.
Nataka baba yao.
Yeah. So mi naona turudiane tu, tulee watoto wetu.
Na mlipoachana pale, wewe uliweza kutoka ni Manu alisema ati kuwa ulichukua watoto wake na ukaenda hivi ulienda wapi?
Nienda kwa rafiki yangu.
Yako. Ako huko ama ako wapi?
Ako huku tu. Yeah.
Ukaweza kukaa na watoto wako huko yani.
Yeah, niko nao hata saa hii.
Yeah.
So changamoto zako kubwa sana ni watoto.
Ni watoto.
Hujamiss baby wako? Hujamiss bibi wako? Eh? Si unajua lazima una miss wale watoto kumiss baba yao, lazima hata wewe una miss nani? Bibi wako. Ama
Yes, like.
sema ukweli, tuambie ukweli.
Kwa kiasi siwezi kusema hapana kwamba sijammiss. Nikisema hapana ni uongo.
Okay.
Lakini nimemiss kweli.
Umemiss kweli. Na wewe umemiss bibi yako?
Nimemiss kabisa.
Yeah.
Hata saa hii kuona nasikia raha kabisa.
Nasikia raha. Hata naona vile umechangamka.
Si ndio unaona vile yenye nimechangamka leo na vile yenye nimeng'ara ng'ara leo.
Kwa hivyo hukuwa na ng'ara. Kwa hivyo hukuwa na ng'ara.
Hiyo siku yenye tangu aende sikuwa nang'ara.
Eh. Eh.
Lakini saa hii ni vile yenye najua tu nilikuja kama unajua tu hii kitu tutakuja kufanya.
Itakuja kuwa poa.
Alafu nikasema acha ning'are ng'are leo niende nayo. Yeye pia anione mimi niko sawa kabisa. Kwa sababu mimi na mimi pia nimemiss kabisa. Hata nimefurahi.
Furahi. Sawa, na wewe umesema. Unajua sasa wewe ndio umefanya Manu aweze kung'ara leo kwa sababu amejua mambo yatakuwa. So unaweza mwambia aje? Yaani hao mambo amesema ameweza kung'ara leo. It's like kuna vyenye yani hata yeye amekumiss pia. Ama
Maybe ni kweli
Ama huko sure.
ama si kweli.
Eh? Nakumbuka hapa msidanganyane, unajua?
Juu kama alikuwa ana cheat, sasa sijui saa atakuwa amebadilika. Ama kutakuwa vile tu. Sijui kwa kweli, sijui. Yeah.
Na wewe ndani yako ni nini haswa kinafanya usikie unataka kumsamehe Manu?
Ni watoto wetu. Yeah.
Watoto wetu. Watoto wenyu, sorry.
Yeah.
Na nini kingine hivi labda? By the way, Manu alisema kwamba ati anakufungulia kazi. Sijui kama Manu umefungua kazi bado ama kunaendaje?
Nilifungua.
Umefungua kazi? So umemfungulia umepata ramani. Acha kusema ati unatafuta ramani.
Nilishapata ramani. Saa hii hata niliweka mtu, nimeachia mtu anishikilie kidogo. Vile yenye nimejua utakuja kufanya hivi. Sasa nikamwambia anishikilie kidogo. Alafu nifike mahali fulani nitarudi baadaye. Kwa hivyo nimeshafanya hiyo mambo.
Fanya mambo. Na kitu ingine ni tulikuwa tunajaribu sana kupigia simu by the way. Mbona ulizima simu?
Nilihitaji tu kutulia peke yangu. Sikutaka kusumbuliwa na simu. Ndio maana niliamua kuzima. Yeah.
Hiyo ni kali. Juu hata mimi vile nimefanya nime make sure nimefanya juu chini guys, nika make sure nimepatana na rafiki yake. Rafiki yake ndiye alianza kunielekeza mahali Judy alikuwa yani tuseme ako kizimbani mahali yani ametulia. So tukaweza kuongea na yeye, tukaongea, nikamweleza jinsi ambavyo mambo iko. Na ndio sasa hao hapa tumeweza kupatana ili waweze kusameheana kama wanasameheana. Ama basi kama hawasameheani hawako tayari basi tu, lakini kulingana na mimi naona vile wameng'ara ng'ara hivi wanafurahi hivi lazima kuna mazuri leo. So hebu mueleze Manu maneno matamu ambayo anaweza mfurahisha kabisa. Yenye labda sisi hatu, yani unaweza mwambia, yani unaelewa maneno matamu ya kumfurahisha yani.
Mi tu niseme nampenda.
Nampenda.
Ni hilo tu naweza kumwambia. Yeah.
Manu, mueleze mke wako maneno matamu. At least I feel hata yeye amependwa. Mueleze.
Mimi pia tunasema tu nimependa kabisa. Hata nimemiss kwa roho zangu yote.
Kwa roho zako.
Nimemiss kabisa kukuona hapa.
So najua hata labda Unaona hata vile umeendelea. Unaendelea tu kunona na unasema ati ulikuwa unapitia magumu. Yeah?
Nimenona lakini naendelea tu kunona lakini ni vile yenyewe tu ni Mungu tu ndio ananinoesha kwa sababu hakuna mtu yenye ananipigia kwa nyumba. Hiyo siku yenye tangu aende kia Mungu sijui hata akili yangu sijui anakaa aje. Hakuna mtu yenye anapigia kwa nyumba, hakuna mtu yenye ananioshea nguo. Sasa so mpaka hapo nikasema ai, nikabidi mimi nikakubali makosa, nikasema acha niende nitafute. Kwa sababu sitakubali nikae mwenyewe na hakuna mtu yenye ananioshea nguo, hakuna mtu yenye ananipigia chakula. Sasa hakuna mtu yenye napiga story nayo, najua unaweza sikia raha kuongea na bibi yako lakini hakuna. Kwa hivyo so mimi saa hii nimesema nimemiss kabisa. Hata nimependa kabisa. Hata nataka turudiane, tusalimiane.
Na pesa zenye alikuwa anasema utakuwa unamwachia 150, hiyo nayo itakuwaje sasa? Ama utaendelea tu na hiyo na huo mtindo?
Hautaendelea. Utakuwa nitaachia pesa yenye nataka. Hata pesa yangu yenye natafuta, utakuwa nikitafuta pesa, nikipata pesa ama mahali fulani nampelekea yeye, yeye ndio ananishikia.
Atakuwa si umesikia leo at least unaweza kuweka kipaumbele pale. Manuu. Hapa hii nao. Director, hii umeonaje? Hawa watu warudiane ama waendelee hivyo? Warudiane. So sisi kama sisi tunachezanga kisisi na tunasema sasa, Manuu, mke wako ndio huyu nimekuletea leo. So uwanja ni wako wewe, umwambie vile utamwambia, muelewane. Basi si unamtaka back. So uwanja ni wenyu sasa, mtuoneshe kwa vitendo ya kwamba mlikuwa mmemisiana. Sawa.
Sawa.
Sasa uwanja ni wenyu bana. Sasa hii tukae kando kwa sababu haya tunaachia wenyewe. Si ndio mke wako ndio huyu. Hivyo tu. Manuu. Director. Sisi hao tunaachia wenyewe. Unaona hao watu makweli walikuwa wamemisiana hapo. Hao watu by the way, hii ilikuwa ni issue ndogo ndogo pale. Hawangeweza kuwa ati ni kitu kubwa. Hii ni maneno wangesolve. Hayo mengine wataenda kusolve baadaye huko kwa nyumba. So sisi yetu tumefanya, tumehakikisha kwamba Manuu ameweza kupatana na mke wake na wataendelea kuishi pamoja. So guys, keep on subscribing, watching and commenting. Pia pale msisahau kushare, share na mabesti, at least hii video tukifanya hapa hivi pale hivi wanaweza kufanya nini? Kushare. Give up. So guys, keep on watching.